Michael CB umeumia. Tukimweka mfano mechi kama ya leo ameanzia bench pale. Stephane Aziz Ki akawa anaangalia ule mpira, anaangalia, akawa anaangalia ule midfielder wa nani wa Geita ule Abdul Swamad, azunga zunguka Guti. Kama angalia. Yeye angafanya kazi yangu. Na Guti ana bahati leo. Yule midfielder wa Geita ana bahati. Sababu tumeshinda goli 3, point 3, tumekosa tobo. Na alikuwa anatafutwa yeye. Yaani tumekosa tobo tu leo. Na alikuwa anatafutwa yeye, kuna mmoja akapenyezwa pap.
Akakataa.
Mungu akamshikia. Lakini tulikuwa tunatafuta tobo pale yuko. Maki Azizi mechi ikiisha lazima ushindi na matobo. Sasa ule Guti kabahatika leo.
Miongoni mwa wachezaji ambao kipindi cha kwanza alikuwa na kiwango kizuri sana hususan eneo la katikati ni Abdul Swamad Guti. Aliuliona hiyo?
Ndio maana nikwambia Azizi alikuwa anaangalia pale. Azizi alikuwa anaangalia, anayesumbua ni yule. Si ndio yule? Akaenda kutia na Waitu na Waitu na kwenda kumzima Guti. Alipokuja Stephane Aziz Ki yule Guti akawa haelewi.
Akanuia.
Azizi ipo kulia, ipo kushoto, ipo wapi? Ndio Shua akadrop chini kidogo. Kwa hiyo Shua kazi yake ikawa rahisi sana. Baka ete mpira na mpa Azizi. Yaani ile kesi ni Azizi na Guti. Na Guti ana bahati. Yaani amshukuru Mungu sababu familia yake inafuatilia mpira leo haijashuhudia aibu. Kuna mmoja Azizi alimtega ule mtego wetu ule. Akapenyeza pap, Guti akashtuka, akaziba. Sawa. Ndio bahati yake aliyopata leo Guti huyo.
Ali, mchezo unaofuata, wananchi kwa hizi raha wanazozipata.
Kwanza leo mmeiona Chamazi full house.
Yes.
Yeah.
Chamazi full house.
Nilimwambia hivyo.
Yaani ilifika ibidi ifike hatua waliokuwa nje ni wengi waliokuwa ndani. Raha za Young Africans. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga ambao wamekosa hii burudani leo wasisikie unyonge. Jumapili Benjamin Mkapa tuna burudani na Mwarabu. Wote ambao hawakupata nafasi ya kuingia, maana uwanja ni mdogo huu. Sisi burudani yetu inahudumia nchi nzima. Kwa ambao wamekosa nafasi leo watuwie radhi, lakini wasijisikie unyonge. Jumapili inshallah, Jumapili wote twende Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo Young Africans tunakwenda kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Na inshallah kwa vibe ambayo ameonyesha leo, nyinyi waandishi mtusaidie kuambia watu, Yanga ndio timu pekee sasa hivi ina formality ya kushangilia. Hamkuona hilo?
Nimesikia leo
Umeona hiyo goli kwa goli.
Unasikia wewe kuona?
ukiimba.
Tumeona.
He, nakwambia kuona, hamkuona nyie formality, yani watu wanashangilia kwa pamoja, hamkuona?
Ukiimba.
Tumeona.
Ndio kazi tulikuwa tunafanya sisi muda ndio tunaandaa watu kwa ajili ya kushangilia. Mnaanza kuona matunda yake. Sasa Jumapili Benjamin Mkapa yote ashangilia kwa pamoja. Na waahidi Jumapili dhidi ya Mwarabu. Na sisi uzuri wetu ni kwamba tunavyoianza mechi ndivyo tutakavyoimaliza. Yaani tutaanza na vibe na tutamaliza na vibe. Tukimaliza ina maana tumeshakwenda robo finali.
Huyo Mwarabu huyo.
Party inaanza pale pale. Tunazungumza na manager wa uwanja, nataka tukeshe sisi pale. Tufanye mkesha pale.
T-shirt
Mwarabu ndio
Kama
zitakuwepo.
anafanywa hivyo.
yaani tufanye mkesha kama Mamposa pale. Yaani baada ya kufuzu tunaweka party pale. DJ Alibia anaongoza party mpaka asubuhi. Yaani mpaka asubuhi tutakesha pale kwa Mkapa. Wewe ngoja tu. Si Jumapili.
T-shirt zitakuwepo wale.
Kila kitu kaka. Yaani kila kitu kitakuwepo. Sisi hatunaga shughuli ndogo. Tunajiandaa kwenda kumchinja Mwarabu na niliwaambia Mwarabu tuna deni naye. Achilia mbali kufuzu robo finali. Tuna deni na Mwarabu.
Ila mmeona hizo rekodi, Mwarabu ameenda kwa TP Mazembe kafunga kwao.
Ndio tunaitaka hiyo rekodi. Yaani tuna hamu kulikweli, tumekutana naye akiwa hajafungwa. Si unaelewa bwana? Timu pekee ambayo sisi tunajua haiwezi kufungwa ni Raja. Ndio Mwarabu pekee ambaye hawezi kufungwa.
Kwa sasa hivi.
Kama anaweza muombeni mechi. Lakini Mwarabu ndio Mwarabu pekee hawezi kufungwa. Sasa Raja mtoe, huyu Monastiri hawezi kumaliza kundi letu hajachezea kichapo. Hawezekani. Kwa hiyo deni letu sina yeye zile goli mbili liko pale pale. Yaani Mwarabu ugomvi wetu naye hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Yaani kama wanasikia Kiswahili au niongee nao Kiarabu.
Tuende Kiarabu.
Ile kidogo ile.
Ehe.
Kiarabu twende.
Nasemaje kama Mwarabu anaelewa, ugomvi wetu sisi naye hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Zirudi kwanza mbili ndio tuanze mahesabu mapya. Kwa hiyo Monastiri kazi anayo Jumapili. Hawa wananchi waliojaza Chamazi leo hawa wote na waliobakia nje na wanaotoka mikoani, Jumapili makutano yetu ni Chamazi, ni Benjamin Mkapa mapema. Tunasema milango ifunguliwe saa 6. Watu waingie wote. Yaani kwa hamna mtu nje anazurura. Watu wote waingie ndani wafate burudani na inshallah burudani itapatikana.
Kwa wale ambao wamekosa uhondo wa Fiston Mayele siku ya leo, wengine wakatoa maneno yao kwamba labda ana matatizo ndio maana hachezi leo, wape neno moja.
Hamna, watu wanafahamu mpira. Mayele alipata injury, ilikuwa minor injury dhidi ya Bamako. Sasa we can't risk. Tuna squad bora, tuna squad pana, hatuwezi kurisk Mayele akacheza alafu tukampoteza michezo mingi inayofuata. Kwa hiyo tunafanya rotation. Na sisi ndio timu pekee ambayo tunaamini squad yetu. Anaweza akapumzika Mayele, akacheza ule Haaland na matokeo yakapatikana. Akapumzika Musonda, akacheza sijui Ngushi, matokeo yakapatikana. Hiyo ndio level ambayo tumefikia Young Africans. Kwa hiyo Mayele yupo na alipumzishwa leo kwa sababu maalum ya damu inayokwenda kumwagika Jumapili.
Sasa niwaambie jambo. Kesho saa 4 kamili asubuhi nawaalika pale Salamanda.
Ndio.
Kesho saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 kamili asubuhi.
Ehe. Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale. Sitaki kuwapa hiyo exclusive saa hizi, ila nawaalika wote nyie na wengine ambao hawapo mkawape taarifa kwamba mmealikwa kesho Salamanda. Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale, nataka tufanye naye kesho pale.
Na goli kafunga leo.
Kwa hiyo mje, sio goli tu, goli kali. Sio goli, goli si anafunga hata kafunga Yanga sio nani maguli hiyo. Goli kali kafunga Musonda. Kesho saa 4 mje pale mshuhudie exclusive ambayo Musonda anataka wape wa Tanzania. Na kesho pia mkumbuke ndio tutaanza harakati zetu kuitafuta tiketi ya robo finali kesho. Kwa hiyo niwaalike na niwakaribishe. Chai mnywe kwenu, mje tu kwenye Pata Habari.
Ah. Taratibu gani?
Ally Kamwe.
Shukrani.